Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallama. Salatan tukhrijuni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuni bi nuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhim innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa wal intifa wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawasal barakat nabina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa sallama wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawasal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ Muhammad bin Sheikh Ayub, nafana Allahu bihima amin. Naam, tunaendelea na fani yetu ya nahau, kitabu Al-Ajurumiyya Ma'al Amthila. Tunaposoma waljawazimu 18, ndio hapo eh? Waljawazimu, na venye kuijazimisha fi'lu mudhari 18 ni vitu 18. Waljawazimu, na vijazimishi vya fi'li mudhari 18 ni 18. Wahiya lam, navyo ni lam, nahau lam yadhrib zaidun, walamma nahau lamma yadhuku adhabi, hajaonja adhabu yangu eh? Wa irabuhu lamma harfu nafin wa jazmi wa kalbi, lamma ni harfu ya kukanusha, wa jazmi na kujazimisha fiili mudhari, wa kalbi na kugeuza maana ya mudhari ukafasiri kama vile madhi eh? Yadhuku fiilu mudhari majzumun bilamma wa alama jazmihi hadhfu nun, alama kujazimishwa kwake ni kuondosha nun, ilikuwa ni yadhukuna afalul khamsa eh? Walwawu fa'ilu adhabi maf'ulun bihi mansub wa alamat nasbihi fathatun mukaddaratun ala ma kabla ya'il mutakallimi almahdhufati litakhfifi, ye iliondoshwa kwa wepesi sawa. Wa alam nahau alam nashraha, katika jawazim ni alam, ni ile ile lam inaongezwa na hamza ya istifahamu eh? Alam nashraha laka sadraka, hivi hatukikukundua kifua chako, umeelewa? Wa irabuhu alam alhamzatu lilistifhami takiriri, hamza ni ya istifhami takiriri. Walamu harfu nafin wa jazmi wa kalbi, na lam ni harfu ya nafi na jazmi wa kalbi, na kugeuza maana mudhari yakafasirika madhi eh? Tuelewana? Lakini nashrah fi'lu mudhari majzumun bilam wa alama jazmihi sukun wal fa'ilu dhamiru mustatirun wujuban takdiruhu ana laka jaru wa majrur sawa. Wa sadra maf'ulun bihi mansubun wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Sadra mudhafu sadraka wal kafu mudhafun ilayhi mabniyun ala alfati fi mahalli jarri li'annahu ismu mabniyun la dharu fihi i'rabu sawa. Wa alama, na alama ni katika jawazim, miongoni mwa jawazim na alama ni ile ile lama, lakini imeongezwa hamza ya istifahamu ha? Nahau amma alama uhsin ilaika, hivi sijakutendea wema wewe? Siku zote tunazoishi sijakutendea wema ndugu yangu, sema ukweli. Alama uhsin ilaika sawa. Walamul amri, na lamul amri nahau liyunfiku dhu sa'atin min sa'atihi, na atoe mwenye ukundufu kutokana na ukundufu wake, na atoe mwenye uweza kutokana na uweza wake eh? Waduau, na lamu duai nao liyaqid alaina rabbuka, na hukumu juu yetu bwana wako. Liyaqid alaina, na hukumu juu yetu rabbuka, bwana wako eh? Wairabuhu allamu lamu duai, lamu ni lamu duai. Yaqidha yaqdi fi'lu mudhari majzumu bilami duai wa alamat nasbihi hadhfu liyai wal kasratu qablaha dalilun alaiha. Alaina jaru wa majrur, hiyo alaina ni jar na majrur mutaallikum biyaqidhi, inataalaki na fiili hiyo yaqidhi eh? Sawa. Rabbu fa'ilu yaqidhi, rabbu ni faili wa yaqidhi, rabbu mudhafu wal kafu mudhafun ilayhi, rabbuka sawa sawa. Wala fi nahyi, na la katika makatazo. Nahau la tahaf, usiogope.
Wairabu la nahiyatun, la ni makatazo. Takhafu fi'lu mudhari majzumun bila nahiya wa alamat jazmihi sukun wal fa'ilu dhamiru mustatirun ujuban takdiruhu anta. Waduai na la adduai, umeelewa? Mpo vizuri, lakini kule kuna duau, kuna lamu duai, umeelewa vizuri? Alafu kuna duai. Nyinyi mshaelewa tofauti, lakini Ile moja kule ni fiili kama fiili amri, umeelewa? Hii ya pili huku imekaa kama kwenye unidai unidai, umeelewa? Hii moja ni la duai, hii moja ni duai, mwanaelewa? Lakini la tuakhidhina, la tuakhidhina, hii mara nyingi ni mdogo anamwambia mkubwa, ni sisi wanadamu tumwambia Mungu. Lakini ile ya kwanza kule, umeelewa, ni ina nini? Ina utasawi, usawa sawa, mwanaelewa? Liyakidha alaina rabbuka, umeelewa? Hii pia ni kumwambia mdogo kumwambia mkubwa. Alafu kuna lamu damu duai, sawa. Tuelewana, lakini mbona zafanana? La duaiya sawa na lamu duai. Hii liyaqidhi ni lamu duai, hii hapa la tuakhidhina ni duaiya, mwanaelewa? Kwa hii moja ina kama kulingana kulingana fulani, umeelewa? Lakini zote ni mwanadamu kumwomba Mwenyezi Mungu, eh? Sawa. La tuakhidhina wa irabu la duaiya, tuakhidh fi'lu mudhari'u majzumun bila duaiya, imejazimishwa kwa lamu duaiya, sawa. Wa alama jazmihi sukun wal fa'ilu dhamiru mustatir wujuban takdiruhu anta wa na maf'ulun bihi mabni ala sukuni fi mahali nasbi li'annahu ismu mabni la dharu fihi irabu. Wa in, katika jawazi mnazo na in, sawa. Wa innahu in yakum zaidun yakum amru, maanaelewa? Sasa hizi zinazofuata zote zinakuja zile ambazo zinajazimisha fiili mbili, eh? Hizo zilizotangulia zote kwa kujazimisha fiili moja. In yakum zaidun yakum amru, akisimama Zedi basi ndio sababu atasimama na amri, eh? In harfu sharti, yani sharti, jazim tajzimu fiilaini, al-awwalu fiilu sharti wa thani jawabuhu wa jazauhu. Yakumil awwal, ile fiili yakumu ya kwanza ni fiilu sharti, majzumun bi in, imejazimishwa kwa in, wa alama jazmihi sukun wa zaidun fa'ilu marfu wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Wa yakumi thani majzumun bi in jawabu sharti wa alama jazmihi sukun wa amrun fa'ilu marfu wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Wa ma nahau ma taf'al af'al, chochote utakachokifanya na mimi nitafanya. Kwa ma ni ismu sharti, eh? Wa irabu ma ismu sharti jazimu yajizimu fiilaini, inajazimisha fiili mbili. Al-awwalu fiilu sharti wa thani jawabuhu wa jazauhu. Taf'al fi'lu mudhari majzumu bima fiilu sharti wa alamat jazmihi sukun wal fa'ilu dhamiru mustatirun wujuban takdiruhu anta. Af'al fi'lu mudhari majzumu bima, imejazimishwa kwa ma, jawabu sharti ndio jawabu ya sharti, sawa. Twaelewana? Lakini ma taf'al, chochote utakachokifanya, af'al, na mimi nitafanya, umeelewa? Af'al fi'lu mudhari majzumu bima jawabu sharti wa alama jazmi sukun wal fa'ilu dhamiru mustatirun wujuban takdiruhu an wa man na man nahau man yakum akum mahu, atakayesimama ni sharti na mimi nitasimama naye. Kama wewe utasimama, man yakum, yoyote atakayesimama, sharti wewe usimame na mimi akum mahu, nitasimama pamoja naye, sitamwachia. Wa irabu man ismu sharti jazim, hiyo ya kwanza ndio ismu sharti, sawa. Yajizimu fiilaini, al-awwalu fiilu sharti wa thani jawabuhu wa jazauhu. Hiyo fiili ya pili ni jawabu na ni jaza. Ya kwanza ndio sharti iliyosababisha kukapatikana jawabu na jaza. Fiilu mudhari majzumu biman fiilu sharti wa alamat jazmihi sukun wal fa'ilu dhamiru mustatirun jawazan takdiruhu yaudu ala man. Akum fiilu mudhari majzumun biman jawabu sharti wa alamat jazmihi sukun Walfailu dhamiru mustatirun wujuban takdiruhu ana. Ma hu ma dharfu makanin mansubun ala dharfiyati almakaniya. Ma mudhafu walhau mudhafun ilayhi mabniyun ala dhammi fi mahali jari li'annahu ismu mabniyu la dharu fihi irabu. Wa mahma nao mahma taf'al af'al, chochote au vyovyote utakavyofanya na mimi nitafanya. Kwa hiyo taf'al ya kwanza ni sharti ambayo imeambatana na ismu sharti mahma. Mama ismu sharti jazim yajzimu fi'laini, al-awwalu fi'lu sharti wa thani jawabuhu, walimu tuelewana wa jazauhu. Taf'al fi'lu mudharu majzumun bimahma fi'lu sharti wa alamat jazmihi sukunu wal fa'ilu dhamirun mustatirun wujuban takdiruhu anta. Af'al jaza yenyewe majzumun fi'lu mudhari majzumun bimahma jawabu sharti au jazai sharti wal fa'ilu dhamiru mustati wujuban takdiruhu ana. Wa idhmana idhmani katika jawazi pia nao idhma taf'al, popote au ndio popote utakapofanya, na kama ina udharfu fulani na mimi nitafanya. Wa irabuhu idh harfu sharti jazimu, hii ni idhma ni harfu sio ismu. Yajzimu fi'laini al-awwalu fi'lu sharti wa thani jawabuhu wa jazauhu. Taf'al fi'lu mudhari majzumun bi idhma fi'lu sharti wa alamat jazmihi sukun wal fa'ilu dhamiru mustatirun wujuban takdiruhu anta. Af'al fi'lu mudhari majzumun bi idhma jawabu sharti sawa wa alamat jazmihi sukun wal fa'ilu dhamirun mustatirun wujuban takdiruhu ana. Wa ayu nahau aya tadrib adrib, popote utakapopiga au vyovyote utakavyopiga na mimi nitapiga. Sharti anza wewe kwanza. Wa irabu aya ismu sharti, hii ni ismu ya sharti jazim mwenye kujazimisha, yajzimu fi'ilaini, inajazimisha fiili mbili. Al-awwalu fi'lu sharti wa thani jawabuhu wa jazauhu. Tadribu fi'lu mudhari majzumun bi ayya fi'lu sharti. Sawa. Wa alamatu jazmihi asukun wal fa'ilu dhamiru mustatir wujuban takdiruhu anta. Adrib fi'lu mudhari majzumun bi ayya jawabu sharti au jazau sharti. Wa alamat jazmihi sukun wal fa'ilu dhamirun mustatirun wujuban takdiruhu ana. Wa mata nahau mata yaakul akul wa irabuhu mata ismu shartin jazimu yajzimu fi'laini al-awwalu fi'lu sharti wa thani jawabuhu wa jazauhu. Taakul fi'lu mudhari majzumun bimata fi'lu sharti wa alamat jazmihi sukun wal fa'ilu dhamirun mustatirun wujuban takdiruhu anta. Akul fi'lu mudhari majzumun bimata ni mata nafikiri Jawabu sharti wa alama jazmihi sukun wal fa'ilu dhamiru mustatir wujuban takdiruhu ana. Wa ayana na ayana ni katika jawazim nao ayana ma tadil adil, vyovyote tutakavyolingana sawa na mimi nitalingana sawa. Wa aina nao aina ma tanzil, popote utakaposhuka na mimi anzil nitashuka sawa. Wa ana nao ana tastakim, wakati wowote utakapolingana sawa tarbah, utapata faida. Wa haithuma na haithuma nao haithuma tastakim, vyovyote utakapolingana sawa yukadiru laka Allahu najaha, atakukadiria Mwenyezi Mungu kufaulu sawa. Allahumma jalna minal muflihin. Tuelewana. Wakaifama na wakaifama tajlisi, vyovyote utakavyokaa ajlisi na mimi nitakaa. Wa idha na idha, lakini idha ina sharti fi shiri khaswa, hii inatumika katika shiri, mashairi ni hizi kasida mnazoimba. Nao wa idha tusibika swaswatun fatahammal. Wa idha na idha fi shiri haswa, inatumika katika shiri haswa kuhusu. Umesikia Bitwalibu? Nahau saa mfano wa idha tusibika swasatun, na ikikupata wewe shida, ukikupata wewe uhitaji, fatahamali, vumilia. Hiyo fatahamali imejazibika hiyo, umeelewa? Usione kasiri, ni haraka turawi. Istaghni ma anaka rabbuka bilghina, jikwasie maana kile ambacho aghanaka, amekutajirisha, amekukwasisha, amekutosheleza rabbuka, bwana wako, bilghina, kwa kujitosheleza au kwa kutoshelezeka.
Wa idha tusibika swasatun, na pindi ukikupata wewe uhitaji, fatahamali, vumilia. Sawa. Istaghani, jikwasie. Kujikwasia ni kule kutoshelezeka, umeelewa? Bima, kwa kile ambacho aghanaka rabuka, amekukwasisha amekutajirisha bwana wako, bilghina, kwa kujikwasia, kwa kujitosheleza, utosheke. Wa idha tusibika swasatun, na pindi ukikupata wewe uhitaji, ikikupata wewe shida, fatahamali, vumilia. Wairabu idha harfu shartin jazim, aeleze hicho kipande cha pili. Tusibu fi'lu sharti majzumun bi idha walkafu mafulun bihi muqaddam wa khaswasatun fa'ilun muakhar, hasasa ni fa'il aliochelewa. Fatahammali alfa'u waqi'atun fi jawabi sharti, hiyo fe imetuka katika jawabu ya sharti. Tahammali jawabu sharti majuzumu, imejazimika, lakini wahurika bil kasrati, imetiwa haraka kwa kasiri, liajili rawiyi, ni harakatu rawiyi, kwa ajili ya rawiyi. Umeelewa? Ni mambo hayo ambayo yapo kwenye fani hiyo ya arudhu. Hivyo vituo vyake vyote kwa fatahamali li li li, umeelewa? Ndio maana akafanya na hivyo. Babul marfuati asmai, huu ni mlango wa majina yenye kurufaishwa. Ni vichwa vya habari tunasoma tu hapo. Almarfuatu sab'atun, majina yenye kurufaishwa ni saba. Wa hii nayo alfailu. Almarfuatu sab'atun, majina yenye kurufaishwa ni saba. Wa hii nayo alfailu ni failu, nahau jaa zaidun. Walmafulu alladhi, na mafulu ambaye lam yusamma failuhu, akutajwa faili wake, nahau dhuriba zaidun, mfano wake amepigwa Zaidi. Wa irabu dhuriba fi'lu madin mabniyu lima lam yusamma failuhu. Wa zaidu naibul fa'il marfuun, ndo mwenyewe huyo. Wa alamati rafihi dhammatun dhahiratun fi akhiri. Wal mubtada wa khabaruhu nahau zaidun kaimun wasmu kana wa akhawatiha nahau kana zaidun kaima. Wa irabuhu kana fi'lu madin nakis yarfau lisma yansibu al-khabar. Wa zaidun ismuha marfuun wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhiri. Wa kaiman khabaruha mansubun wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi akhiri. Wa khabaru inna wa akhawatiha, katika vitu vyenye kurufaishwa ni habari ya ina na ndugu zake. Na hao inna zaidan kaimun, kaimun ndio habari yake. Wa irabuhu inna harfu taukidin wa nasbi tansibu lisma tarfa'u al-khabar. Wa zaidan ismuha mansubun wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Wa kaimun khabaruha marfu wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Watabi'u lilmarfu'i wa huwa arba'a, na chenye kufuata kilichorufaishwa, tawabiu zote nazo zitarufaishwa. Wa huwa arbaatun, tawabiu zenyewe venye kufuata ni vinne. Arbaatu ashya, anatu sifa na haujaa zaidun la akilu, wala atfu na atfu kuunga na haujaa zaidun wa amru, wataukidu na haujaa zaidun nafsuhu, walbadalu na haujaa zaidun akhuk, amekuja Zaidi kaka yako. Afikiri walimu mmeelewa. Inshallah ni kutwaliwa na kufuatiliwa. Mwenyezi Mungu atazilainisha kwa uwezo wake inshallah, kwa baraka mwezi mtukufu wa Ramadhani na rehema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.